Allah Azza wa Jalla anatuambia katika sura ya 39 Zumar, wama qadarullaha haqqa qadri wal arda jami'an qabdatuhu yawma alqiyama was samawati matwiyatun biyamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wal ardi qabdatuhu yawma alqiyamati jami'an yawma alqiyama, ardhi hii yote, kwa maana ardhi jamia, kwa maana ardhi yote saba Mwenyezi Mungu ataikamata katika mkono wake wa kulia. Lakini pia wasamawatu matwiyatun biyamini, lakini vile vile mpaka hizo anga mbingu saba Mwenyezi Mungu pia atazishika na kuzikunja kunja biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia. Ardhi itashikwa na mkono wa Allah, mbingu saba pia zitashikwa, zote zitawekwa hapa, na ndo Allah anatuambia atazikunja kunja anavyotaka yeye, baadaye atateketeza kabisa na kwenda kutengeneza ulimwengu ambao sio huu ulimwengu tunaouona sasa, ulimwengu huo ambao Allah atakwenda kutengeneza kwa namna yake. Imekuja hadithi ya Ibn Umar anasema, yatuwillaha yaumal qiyama samawatu sab'i, Mwenyezi Mungu atazikunja kunja hizi mbingu saba kwa mkono wake. Thumma ya'khudhuhunna, kisha atazikamata. Wayaqul, na Allah anasema wakati huo, ana Allah ana almaliku aina jabbarun aina almutakabbirun, mimi ndiyo Allah. Mimi ndiyo Allah. Allah azza wa jalla atasema akiwa ananadi kwa kuonesha ukubwa wake, mimi ndiyo Allah, mimi ndiyo mfalme wa siku hii. Ana almaliku ana Allah, aina almutakabbirun aina aljabbarun, wako wapi wale wanaojifanya wao ni wakubwa? Wako wapi wale wanaojikweza siku hii? Allah azza wa jalla atazikamata ardhi hii, ataishika mbingu hii na kuikunja kunja vile anavyoitaka yeye.